Kwenye short feed ya leo tuko na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni Jaji Joseph Warioba. Sasa aliweza kumuhitaji Kinana ambaye ni kiongozi wa CCM, lakini pia ameweza kuhusika kuhusiana na masuala zima ya madai ya mabadiliko kwa kipengele ambacho nafikiri wanahisi vyama pinzani kunakuwa na changamoto. Basi Jaji Warioba alimuhitaji tuendelee pale ambapo alipoishia, na ni ishu ambayo nafikiri Kinana kwa sasa hivi ni kama ameshindwa kuizungumzia au pia ameshindwa kuifuatilia. Basi Jaji Warioba ni kama ameweza kumkumbusha kwa kupitia nukuu yake katika diaspora ya ITV, aliweza kumuhitaji kwamba Kinana aweze kuendelea pale ambapo tumeweza kuishia kuhusiana na swala zima la katiba mpya. Na tunajua Jaji Warioba ni moja ya kiongozi kwa kipindi cha nyuma mwenye weledi, lakini pia aliweza kuhusika katika kipindi ambacho alikuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi sasa tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media. Je, unahisi ni sahihi kabisa kwa katiba ya Tanzania kufanyiwa mabadiliko ama pia unahisi sio sahihi? Basi maoni yako, ushauri wako, lakini pia na komenti zako ni za msingi sana, ni za muhimu sana kuhusiana lakini pia kuelekea katika mabadiliko ya katiba mpya ya taifa la Tanzania.